Kwenye mahafali ya 20 ya shule ya sekondari Mawela nilialikwa kama mgeni rasmi, na mojawapo ya kero ambayo walinielezea walimu na jumuiya ya shule ni ukosefu wa bwalo la kulia chakula wanafunzi, na wakati ulikuwa ni wakati wa mvua, wanafunzi nilishuhudia wakila katika hali ya shida sana, na hata sasa hivi tumemaliza kula na wanafunzi hapo nje katika hali ambayo kwa kweli haifurahishi. Lakini nikaambiwa pia kuna wadau walishajitokeza wakatengeneza michoro, wakanunua mawe, wakachangia mchanga. Kwa hiyo kulikuwa na shida ya tofali na simenti kwa ajili ya kuanza ujenzi huo, ili pia kuwatia moyo wananchi wengine waweze kuchangia. Kwa hiyo niliahidi kutoa mchango wa tofali 1000 na leo nimeanza kutekeleza ile ahadi yangu, kwa sababu vile vile hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama chetu cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais wetu Rais Samia, kwamba kama kiongozi unaahidi mchango au msaada mahali popote, hakikisha unautekeleza ili kuwatia imani wananchi kwamba kauli za viongozi au ahadi za viongozi zinatekelezeka. Kwa hiyo hicho ndicho tulifanya leo, matofali haya hapa. Tunaalika na wadau wengine na watu wote wenye mapenzi mema waje wajitolee hapa ili tuweze kusaidia bwalo hili kunyanyuka na hatimaye wanafunzi wetu wa sekondari ya Mawela wapate mahali pa kulia chakula mahali ambapo ni salama. Msingi serikali yetu chini ya Rais Samia imeleta fedha nyingi sana za kwenye miradi ya maendeleo hasa ya elimu. Hivi tunavyoongea kuna shule zimepelekewa milioni karibu 300 huku Uru Kaskazini, kule Ukaoni imepelekwa milioni 300 kwa ajili ya kujenga mabweni na mabwalo kwa ajili ya chakula. Lakini bahati mbaya shule hii pengine haijapata, lakini tunapochagiza namna hii serikali pia inaweza ikaona ikaweza kusaidia kusukuma. Lakini kimsingi kwenye sekta ya elimu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na Rais Samia na pamoja na wasaidizi wake wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo huko ambao kwingine mambo hayajakaa sawa, tutapaendea pia kuhakikisha tunarekebisha. Na mimi kama mwenyekiti nitajaribu kuchukua taarifa mbalimbali nione mahali penye changamoto ili pamoja kwa kushirikiana na viongozi wengine tuweze kusaidiana kutatua hizi.